Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick, nimeokoka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo amenipea ili nikaweze kuonana na wewe. Na hakika mpendwa, kuachana na kukutana inakuwa imemgharimu mkono wake Mungu, ndiposa tunastahili tumutukuze kila wakati. Ningependa nikukaribishe katika ujumbe wa leo, na hakika ujumbe wa leo naongelea kuhusu roho wa ukosefu sehemu ya tatu. Mpendwa, unapojua roho huu, kwa wale ambao labda wameweza kuelewa, amekuwa mjanja, ameharibu maisha wa Kristu, ameharibu maisha watu wengi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ametupea uwezo wa kuweza kufunuliwa ili tukaweze kujua zile mbinu ambazo anatumia na ili tukaweze kumuhepuka. Unaposoma katika kitabu cha Luka 15 mstari wa kuanzia hapo 11 usome kabisa hiyo story. Kulikuwa na mzee alikuwa na watoto wawili, na mtoto mdogo akaambia baba yake amugawie sehemu yake ya mali, na hakika baba yake akaweza kumugawia yule mtoto wake, na yule mtoto alipogawiwa mali yake alianza kufikiria kwamba anaweza kuhama kule kwao, maana alikuwa anaona ni kama amegawiwa mali nyingi na alikuwa anaona ni kama ametosheka. Lakini mpendwa, ni yule roho wa ukosefu alikuwa amemuingia, lakini yeye hakuwa anajua. Na maana wakati alikata kauli ya kuhama kwao akaenda nchi nyingine, wakati alifika katika ile nchi, hakika mpendwa, yule mtoto aliteseka, alisumbuka, maana ilifika kiwango chenye alianza kukula na nguruwe. Na wakati kwao ni watu ambao wamejiweza, watu ambao wako na mali nyingi, watu ambao baba yao alikuwa ameandika wafanyakazi wengi kule kwake. Na hakika lakini mtoto pale alipoenda aliteseka, maana alikula zile mali zake zote zenye alikuwa amegawiwa na baba yake, na akakula akamaliza kabisa, na akaanza kukua na shida. Mpendwa, roho wa ukosefu, labda unaweza uliza sasa roho wa ukosefu aliingilia wapi? Roho wa ukosefu aliingilia katika ile hali ya kufikiria. Maana ule mtoto alifikiria kwamba yeye kwa sababu amegawiwa mali ametosheka kama amejitoshelesha. Ndiposa aliona alikata kauli ya kuenda mbali ili aweze kuenda kujitegemea. Na katika sehemu ya Wakristo ama katika watu katika maisha kawaida, kuna watu wengi wamekamatwa na hiyo roho na wanakosa kuelewa kama ni hiyo roho ama wanakosa kuelewa ni nini. Kwa mfano, unakuta mzazi amesomesha mtoto wake, hakika akiwa na shida, akijinyima, akijikakamua ili mtoto wake aweze kusoma, na anamfanyia kila kitu kabisa, kila jambo. Lakini ule mtoto anasoma, Mungu anamjalia, anamaliza kwa vizuri, na hakika anamubariki, anampea kazi. Lakini sasa ule mtoto anapopata kazi, anapata pesa nyingi, anapata kuendelea, alafu nakuta yule roho sasa amemsababishia kwamba hawezi kumbuka kwao. Hawezi kumbuka ya kwamba mzazi ndiye alimsomesha, mzazi ndiye alimshughulikia ili akaweze kufika pahali ambapo amefika. Sasa mtoto kama huyu anapoendelea katika ile hali ya maisha mazuri, kujivijali, lakini amewachanisha wazazi wake, hawaongeleshi, hawashughulikii. Kuna wengi huwa wanafika katikati, zile pesa zinaisha ama yale maisha mazuri yanaisha, na unakuta sasa katika moyo wao wanatamani kuongea na wazazi wao, lakini sasa kwa sababu ya yale mambo walitenda, walipata pesa, hawakusaidia wazazi wao, hawakuwaongelesha, wanashindwa wataanzia wapi.
Maana yule roho aliwafanya wakakosa baraka ama wakakosa ile baraka ya mzazi. Maana katika hiyo hali ya kujitenga, labda mzazi anakuhitaji ama anakupigia hata simu huwezi chukua simu yake. Hilo jambo, kuna mambo ambayo linaweka mzazi, ama kuna kitu kinaingia ndani ya mzazi lakini wewe hautajua. Na wakati labda kama ni kazi ama kama ni biashara zinapokuja kupunguka ama zinapokuja kuisha, halafu uhitaji wale wazazi, hakiki inakuwa ni vigumu. Maana unakuwa uko na ile hali utashindwa utaanzia wapi, nilikuwa na pesa, sikukuwa nikisaidia wazazi wangu, nilikuwa na uwezo, sikukuwa nimeweza kusaidia kitu chochote. So unakuwa ni kama unakuwa na hiyo hali ya kujutia kwa sababu ya hiyo roho alikuingia ukafanya vitu ambazo zinakuletea kujutia. Njia ingine sasa ni kama naye anatumia ni kama kwa sasa mnavyojua, katika wale watu wanalima majani, wengine wanalima kahawa, kuna watu wengi wako na vitu mingi zinawaingizia pesa mwisho wa mwaka, ile kitu tunaita inaitwanga bonus, ama nafikiri hivyo ndio mimi naielewa. Unakuta sasa wale watu wanapopata bonus inapokuja, maana bonus inapokuja inakuja ikiwa imeshikana, mtu anapata pesa mara moja zikiwa zimeshikana na ni pesa nyingi. Unakuta yule roho sasa amewaingilia, unakuta kuna wengine wanatoroka nyumbani, wengine labda kama ni wale wenye wanakuwa na ile mambo na wenye wajaokoka, wengine ni walevi. Unakuta mwingine ameenda amekunywa kama hiyo pesa, anapokuja kustukia pesa iliisha na familia hata haijui. Ama unakuta mwingine sasa kama ni wale wanapenda mipango ya kando, ameisha enda kwa mipango ya kando, ameenda amekaa huko, pesa amekula zimeisha. Anapokuja sasa kujielewa, ndiye anagundua he, hizi pesa ama hii bonus ilikuwa ni sehemu yangu na mke wangu, na sasa nilienda nimekula hizi pesa peke yangu, sasa nitafanya nini? Nitaenda kuambia mke wangu nini? Unakuta hiyo ni hali ambayo ama hiyo ni mbinu ambayo shetani anatumianga katika familia. Unakuta kama hiyo familia sasa, ama kama huyo mzee anashindwa atafanya nini, maana anapiga hesabu ya kurudi nyumbani, anaona ni vigumu. Hii ni pesa tulitafuta mwaka mzima pamoja na mke wangu, mimi nimeenda nimedanganywa, nimekula peke yangu, ama nimeenda nimelewa peke yangu, ama nimeenda nimefanya mambo kinyume na vile ilikuwa inastahili peke yangu. So unakuta mtu kama huyo anakuwa na mafikiria mengi, anashindwa ataanzia wapi, anashindwa ni nani atamsaidia, kwa sababu sasa zile pesa alikula zimeisha. Na hakika kama uko na pesa mingi ukikula, unaanzanga kupiga hesabu hizi pesa sasa kama ni kufanya kazi nitazirudisha siku gani? So unakuta huyu mzee kama huyu ako na stress, anashindwa atarudi kwa familia yake namna gani, anashindwa ataenda kuambia watoto wake aje. Unakuta sasa yule roho anamuonyesha ni kama yeye ni useless. Sasa hata hakuna hafai, anaanza sasa kujikatia kauli, anaona hata hafai, hata stahili kuonekana kwa jamii kwa sababu ya yale matendo ambayo ametenda. Lakini mpendwa, ningependa nikwambie kama umewahi kutana na hali kama hiyo, nataka nikwambie ni shetani wa mamba. Maana yule mtoto alipogundua ya kwamba alikosea ama alifanya mambo ambayo hastahili, alikata kauli ya kurudi kwa baba yake na kuomba msamaha. Na mimi ningependa tu unapoona video hii na usikie labda kuna hali imekuguza, ningependa tu na wewe ukakate kauli. Usikate kauli ya kujinyonga, usikate kauli ya kufanya mambo ambayo hafai. Kata kauli tu ya kuomba Mungu akaweze kukusamehe na akakupee neema na akakupatie nguvu ya kuweza kuenda kufesi familia yako, ama akakupee nguvu ya kuenda kufesi wazazi wako ukaweze kuwaongelesha na ukaweze kuwaomba msamaha. Maana unapoweza kupata nguvu kama hiyo na kuomba msamaha, Mungu ni mwaminifu, atawezesha wazazi wako watakuweza kukusamehe na atawezesha mke wako ataweza kukusikia, na hakika maisha itaweza kusonga mbele. Maana kuna watu wengi wamepatwa na hali kama hiyo, Umekuta wengine wameona ni kama sasa hawawezi kuwa watu tena, wengine wanachukua hatua ya kujinyonga, wengine wanachukua hatua ambazo hazifai, na hakika huyu anakuwa ni roho wa ukosefu, anatakanga tu aharibie watu maisha na watende mambo ambayo ni ya kukuja kujutia baadaye. Njia ambazo huyo roho anatumia watu wanaweza kupoteza baraka ni njia nyingi, lakini sasa kwa sababu ya muda ningependa tu nikuombe ya kwamba labda kwa next video ambayo itafuata ujumbe hii nitaweza kujaribu kuelezea kwa mbinu ama kwa njia tofauti tofauti, lakini sasa ningeomba tu nikuombe nisimamie hapa, maana hii ni video ya tatu, lakini next video nitaleta ujumbe tofauti, maana nilikuwa nimewaahidi ya kwamba nitakuwa nikileta kila roho kwa sehemu kidogo, alafu nafata roho mwingine, maana ziko mbinu mingi sana niko nazo na muda wa kuweza kuzielezea ama kuzifundisha ni mchache. So naomba tu ukifuata video hii ukaweze kushare na mwenzako na ukaweze kuomba Mungu akaweze kukupea ufunuo, ukaweze kuelewa, ili ninaponena nikaweze kuwa baraka kwako. God bless you, tuonane next video.